Makosa, nafanya makosa. Nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wakula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi? Ni mtu wa shamba, ninashika ngwamba ila sijavuna. Kila nikipanda wingu
Kwanza sorry kama nitakupotezea muda wako pia.
Bila hata samahani.
Ila kuna kitu natamani kuifahamu kutoka kwako. Naamini wewe Dilamu ni mtu wako wa karibu sana na unafahamu vizuri kuliko hata mimi. Kwa hiyo nikitaka kujua kitu kuhusu Dilamu, hivyo unafahamu nini?
Sijakuelewa kwamba unaponiuliza nafahamu nini, sijazungumza kwa upande gani au kuhusu lipi.
Mwanangu, nimemkuta Dilamu anauza mkaa.
Nini?
Alafu na isitoshe, yaani pale sehemu ambayo anauzia mkaa sio kwamba sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa niaba ya kuuza mkaa, hapana. Sababu ile sehemu mimi naijua vizuri, shapita sana.
Sachu, ila mtu ambaye unamzungumzia wewe, huyu rafiki yangu mimi?
Sidhani kama kuna mwingine.
Hapana, utakuwa umemfananisha. Huyo Dilam rafiki yangu mimi hawezi kuuza mkaa.
Mwanangu, sina kaida kumwongopea mtu na sina tabia za uongo pia. Hivi nalokuelekeza ina undani wake. Mimi mwenyewe kwa macho yangu binafsi nimemuona Dilamu akiwa anauza mkaa. Tena isitoshe, sio kwamba labda kwamba kuna branch imetengezwa kwenye mwembe. Yaani mwembe unajua mwembe kama mwembe unajua wewe. Kama kimesoma hapa, mkeka uko hapo, yeye ameswaga huko pembeni.
Dilam
Sikiza. Wewe na mimi rafiki yake Na niliamini kwa baada ya kukuona ningepata ukweli kutoka kwako.
sana.
Ila kama unaonyesha tu mwenyewe ufahamu, naomba tufanye kitu. Kwa sababu uniamini. Naomba kesho Allah akijalia, mimi nitakutafuta.
Kwa nini sio leo?
Hapana. Hapana. Kwa leo sikuongopei bro.
Lakini umesema hiyo sio branch maalum. Ah, kwa nini kama kesho hatofika mimi nitakuamini vipi?
Ah, ni point. Ila anyway, tufanye kitu. Acha tubeti. Tufanye hiyo kesho. Nitakutafuta. Okay, poa basi next time.
Okay, nimekuelewa. Ila unasema mkaa.
Hapana, sipo nyumbani. Kuna sehemu nipo mara moja. Hapana, si unajua tu kuna mambo fulani hivi naweka sawa. Eh. Ah, hapana, sikufichi kwa kweli.
Sasa hizi kaka.
Subiri kwanza kidogo. Safi, mambo?
Poa, poa.
Eh, niambie.
Sawa.
Karibu.
Asante. Samahani kaka.
Bila samahani.
Wewe ndo kuniuzia mkaa pale siku ile?
Eh, ndio ndo mimi.
Kwa hapa ndo ofisini kwako?
Ya, hapa ndo ofisini kwangu kwa sasa. Niko hapa. Hapa nauza mkaa reja reja, jumla, yote fresh.
Ah, sawa, mimi niko huko.
Okay, poa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Nafanya makosa, makosa.
Nakusikiliza Naira.
Hivi Sidati, wewe kunichiti mimi kweli wewe? Eh? Sikuridhishi, sikufikishi, au mimi sio mtamu?
Naira, nashindwa kukuelewa. Una maana gani labda maana
Una maana gani? Wewe kunichiti mimi kweli wewe? Eh? Unanichiti mimi?
Nakuchiti?
Vitu vingapi ambavyo nimekufanyia mimi wewe? Vitu vingapi ambavyo nimekufanyia? Eh? Wewe ni kumchukua mwanamke na ukaingia naye mule ndani mwako? Eh?
Wewe kunichiti mimi kweli wewe? Sidati unanichiti?
Naira, mwanamke wapi? Lini? Sijafikiria kukuchiti Naira. Alafu naomba tu utambue mimi nakupenda.
Nitambua nini? Hakuna cha kunipenda. Najua tu wewe upo na mwanamke. Kwa hiyo sawa, itajulikana tu.
Naira, sikia. Naira. Hivi nimemchiti?
Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi? Mi mtu wa shamba
Za saizi mama mdogo.
Nzuri za muda huu.
Nzuri.
Salama.
Salama za utokako.
Salama. Vipi ule mpango niliokuelekeza mfanyia kazi?
Mpango gani mama mdogo?
Wa kuolewa.
Ah, mama mdogo.
Mama mdogo kitu gani? Umri wa kuolewa umefika, hakuna nenda mama mdogo.
nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wa kula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi? Mi mtu wa shamba, ninashika ngwamba ila sijavuna. Kila nikipanda wingu linatanda, ila mvua kuna. Nakosea.
Dira mwanangu,
Naam mama.
hilo jambo ni la siri kiasi gani mpaka unashindwa mimi mama yako kuniambia? Alafu hata Firangi naye pia hajui. Hivi kuna nini kinaendelea mwanangu?
Ni vizuri tumekutana shemeji yangu. Hivi Faima tangu aondoke amekwambia kwamba yuko wapi?
Shemeji, hata sijui ameelekea wapi. Mimi tangu ametoka pale akipoishi na Dila, sijajua ameelekea wapi. Ila nakumbuka kuna siku fulani hivi alinifuata akanielekeza kuna sehemu anataka kwenda. Ila sijajua hiyo sehemu ni wapi. Na maana hajanielekeza anaenda wapi wala anatoka lini. Mimi ndio hivyo tu namuona kimya.
Da, yaani kiukweli, yaani Faima tangu aondoke nakosa amani. Yaani nakosa amani kabisa katika moyo wangu. Ila sasa shemeji, ukisikia kuhusu kitu, yaani kitu chochote kuhusu yeye usikose kuniambia.
Sawa shemeji yangu, nikipata kitu huko nitakuja kukufikishia.
Basi poa, atakuwa vizuri.
Haya, mtihani.
Sasa hizi marahaba mwanangu, jambo.
Safi mama, shikamoo. Jambo.
Samahani,
Sio samani mama.
sawa kumwona Diramu?
Ah, ndio mama, sijamuona. Vipi, kuna tatizo?
Kuna tatizo, Diramu kaondoka tangu asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Ah, sijamuona. Lakini mama Diramu si ni mtu mzima yule.
Mtu mzima sawa, lakini mimi mwanangu yule na mimi mzazi lazima niwe na wasiwasi naye.
Kweli, ila sijamuona mama.
Basi haya, asante.
Sawa.
Ngoja kwanza. Sikia kwanza. Hadi kufikia tu sasa hivi akili yangu haifanyi kazi kwa sababu sijakula, sina pesa, sina ndugu na sijui cha kufanya hadi sasa hivi.
Unasikia? Tulipo hapa ni ugenini. Sawa? Kama kuzunguka mtaani tumezunguka na imetosha. Sawa? Asa ngoja. Mimi nataka nikupe mbinu moja. Sawa? Tungetulia sehemu, sawa? Au tungetulia hata hapa. Mtu yoyote atakayepita, haijalishi ni mtoto, mzee, Yani hata ni mtu mzima, sawa, tumkumbatie, yani kwamba tuoneshe ishara kwamba tunamdai, sawa, kwa namna yoyote, sawa, yani kwa maana kwamba hata akifika mtu, yani aoneshe kabisa kabisa, yani kwamba akiangalia jue kabisa kwamba kweli hao watu wanafanyaje, huyu mtu anamdai. Ndio itakuwa ni afadhali yetu ya kuweza kuanzia maisha hapa tulipo.
Masoni, tambua sisi hapa ni wageni, lakini hiyo mbinu yako haitakuwa na madhara.
Haiwezi kuwa na madhara kaka, hizo ndo mbinu za kivita. Popote unaishi kwa kutumia mbinu hizo.
Sasa sikia kwanza, mimi nimekuelewa, lakini isionekane kwamba tunafanya hili jambo kisa mimi hapa ni mdogo afu ukanibadilikia ukanikimbia.
Ndio. Nisikilize, unaniamini?
Kwenye kuamini, yani katika kukuamini mimi nakuamini.
Ehe, sasa kama unaniamini na nachokuambia ufanyaje, unisikilize. Yaani sio wanafika watu kwamba wakati tunamdai, sawa, wanafika watu unaanza kubadilisha hoja. Ninavyokuelekeza ndio itabidi tufanye hivyo hivyo.
Sasa mambo yasiwe mengi. Umeelewa? Kwa hiyo tusubirie hapa hapa ama tuende mbele?
Kwa mazingira naona kwa hapa mazingira sio rafiki. Tungefanyaje? Tungeenda kutafuta eneo sahihi. Ila kwa hapa, kwa sababu hapa hata nikiangalia haiwezi kwenda. Hapana, tukatafute sehemu pale maeneo yale.
Sasa basi haina shida.
Neema vipi?
Poa, mambo.
Poa maka.
Kama kawa.
Ah, umependeza leo.
Msachu bwana, acha zako.
Amini. Naogopa. Neema, sorry. Kwa kitu natamani kuambie.
Ongea na kusikiliza.
Basi nitakwambia baadaye.
Msachu, ongea na kusikiliza.
Mama, mpaka dakika hii Dila mimi simuelewi. Na nishajaribu kumchimba sana, lakini kiukweli haniambii chochote. Lakini pia hata kuhusu swala kubadilika, kwa kweli hata mimi naliona. Dila amebadilika sana sana sana. Tofauti na Dila ambaye mimi namfahamu.
Filangi, hata mimi nahisi kuchanganyikiwa kwa sababu hata juzi nimefikia hatua mimi kupita kumtafuta mtaani, lakini sijawahi kukutana naye. Yaani kwa kweli huyu mtoto maana niumiza kichwa sana tu. Yaani sijajua anashinda wapi, anakula wapi. Alafu kwani unajua msichana alio kwenye mahusiano naye?
Mahusiano?
Ehe.
Kusema ukweli mama, Dila kwa sasa naweza kusema hayupo kwenye mahusiano. Na kama yupo mwanamke ambaye kuna mahusiano naye, labda ni siri yake, mimi sifahamu chochote. Lakini ufahamu mimi hayupo kwenye mahusiano kabisa.
Sasa anashinda wapi? Frank,
Ndio mama.
usichoke kumfuatilia. Mfuatilie tujue anashinda wapi na kwa nini.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu.
Niambie.
Safi. Samahani kangu. Mimi nilikuwa naomba tujuane.
Ah, okay. Sawa, ina shida. Mimi naitwa Vaiza.
Wow, una jina mzuri. Mimi naitwa Naima.
Ah, Naima. Safi. Asante, nashukuru kwa kukufahamu.
Haya sawa, mimi nitakusalimia.
Haya, poa.
Bye.
Bye.
Filangi,
Vipi?
hivi ndugu yako yule ana matatizo gani?
Nani Dilamo?
Diram.
Vipi, kuna nini?
Diram mwanangu haeleweki. Anafanya vitu ambavyo haendani navyo kabisa. Anafanya vitu vya ajabu sana. Yaani ambadilika, sio yule ambaye mimi namjua. Hivi
Sidati. Mbona sikuelewi kafanya nini?
Mwanangu. Sasa Mwanangu ndio hivyo, ila sema kwanza ngoja nimsikilize na huyu mwanangu afu nimalizie na nenda.
Kwa hiyo nikusubiri.
Niambie mpenzi.
Sidat, mlikuwa mnaongea nini pale?
Ilikuwa namuuliza kuhusiana na yule muuza mkaa. Maana yule ni mtu wake wa karibu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ilikuwa nahitaji kujua kwa nini anafanya vile, na ndio maana kama namuuliza.
Mzankaa. Kwa nini usimuulize mwenyewe?
Kumuuliza mwenyewe
Ndio, si unataka kujua? Kamuulize mwenyewe.
sawa, lakini mwenyewe mimi siwezi nikamuuliza kwa sababu sijui kwa nini anafanya vile, ila ni imani kwa kuwa yule ni ndugu yake, itakuwa mengi anafahamu kuhusiana na yule muuza mkaa, na ndio maana mimi nikamuuliza, ila sio kwa ubaya mpenzi wangu.
Sasa sikia. Hili jambo achana nalo. Hata Flangi usimuulize chochote kile.
Hapana, kwa sababu mimi naona kabisa kwamba hakuna baya katika hili.
Nishakwambia hili jambo achana nalo.
Acha mimi nikusikilize kwa kweli mpenzi wangu. Ngoja mimi nikamwage.
Sidat, wewe si upite hivi tu.
Hapana, unajua pale amesimama kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri mimi nitoke hivi bila kwenda kumwaga. Acha mimi nikamwage pale.
Sawa. Lakini wewe usije ukamwambia chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe.
Oya. Oya, da. Sorry mwanangu. Kwa kukuweka. Sema nini? Mimi kwanza mtaani mara moja. Nitakucheki kwenye simu tutaongea vizuri mwanangu.
Sasa mbona sikuelewi?
Hapana mwanangu, yaani ni kawaida tu, nitakucheki mwanangu. Hivyo yani.
Kwa hiyo wewe unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa wa pili hapo tu, sio mbali sana na hapo.
Okay. Na nikitaka kufika labda naulizia vipi?
Yaani ukiulizia kwa Mama Naima tu unafika nyumbani.
Kwa maana hiyo. Sawa.
Eti Vaiza, kwa hiyo nyumbani kabisa ni wapi?
Naam. Mimi nyumbani ni hapa hapa.
Kwa hiyo ndo unaishi hapa?
Hapana, hapa nimeomba tu kwa dada yangu ndio naweka mzigo wangu basi.
Baba na mama wanakaa wapi?
Baba yangu amefariki ila mama anaishi Mikindani.
Sawa.
Kwa hiyo Naima, wewe hapa sio mwenyeji eh?
Mimi hapa ni mwenyeji, ila sio mwenyeji kivile.
Ya saizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Naima, mbona uko hapa mpaka saa hizi?
Mama alikuwa anamsalimia rafiki yangu.
Rafiki yako huu muda unakuacha muda wa kufanya kazi zako nyumbani.
Leo baadaye.
Haya, poa.
Jali kazi mwanangu.
Msachu, ulishawahi kukutana na Diram kwenye mazingira tofauti na ulivyomzoea?
Ni kweli shangazi, nimekutana naye, si anauza mkaa. Ile swali limenishangaza sana.
Lisikushangaze hilo tu, likushangaze na hili pia. Huyo Diram muuza mkaa ndio anayetembea na Naima sasa hivi.
Nafanya makosa, makosa, nafanya makosa,